Determined.
Raia mmoja wa Australia ametapeliwa shilingi milioni 78 na Wakenya watatu. Inadaiwa watatu hao walimhadaa watamuuzia dhahabu katika mtaa wa Kilimani hapa jijini Nairobi, lakini baadaye ikageuka kuwa kufuli. Anavyoripoti mwanahabari Lennox Sengre, washukiwa walipanga onyesho la kuyeyusha dhahabu ili kumshawishi raia huyo kuwa dhahabu hiyo ilikuwa ama waliokuwa wanamuuzia ilikuwa ni halali, lakini baadaye ikabainika kuwa zilikuwa ni kufuli za kawaida.
Runinga ya KTN imepata video zinazoonyesha jinsi mchakato wa kuyeyusha dhahabu bandia ulivyopangwa ili kumtapeli raia wa Australia milioni 78 katika utapeli unaotajwa kuwa ya hali ya juu. Inadaiwa washukiwa Duncan Okonji na Mohamed Faraji walimtoa raia wa Australia Andrew Gabala kutoka Dubai hadi Kilimani, Nairobi, na kumshawishi kuwa chuma iliyokuwa ikiyeyushwa ilikuwa dhahabu halisi, ila baadaye ikabainika zilikuwa kufuli za kawaida.
Unfortunately, when we arrived in Nairobi, after the payment was made, we found that there was no actual gold that could have been insured and no actual insurance policy.
Baada ya hapo, kima cha shilingi milioni 78 kilihamishwa kwa kaunti ya wakili mmoja mashuhuri humu nchini.
We were told that gold was being loaded on a plane to take to Oman, given the war which is affecting the UAE. We found that no such plane had been loaded, there was no such gold and no such paperwork.
Mshukiwa aliripoti kisa hiki kwa mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin. Kulingana naye, alisaidia kukamatwa kwa mmoja wa washukiwa Duncan Ogonji. Hata hivyo, aliachiliwa baadaye, huku wengine wakiwa bado hawajakamatwa.
At ATPU. Unfortunately, the junior officers haven't been very helpful in the investigation, and after 10 days have only arrested the gentleman who introduced us to the scamming ring.
It's a very elaborate case that was planned very well. It started with people approaching my client in Dubai.
I've received unfriendly phone calls in the middle of the night, people calling and hanging up in the middle of the night. I haven't felt safe in my hotel at times since this ordeal.
Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Na tukiachana na